Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye aliyesema tadawau ibadallah fa inna Allaha lam yadai daa illa wadaa lahu dawa. Mtume ambaye aliyosema tadawau ibadallah, bila shaka yenye ambaye mnafahamu madawa ya aina mbalimbali kutoka katika mimea ya aina mbalimbali, tibianeni enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno tahara yanayotoka katika kinywa tahara cha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallama, na kisha akasema fa inna Allaha lam yadai daa, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hajawahi kuweka katika ardhi hii gonjwa la aina yoyote, lisumbue litakavyosumbua, liwe kubwa litakavyokuwa kubwa, liwe na madhara namna litakavyokuwa na madhara. Allah hajaweka gonjwa la aina yoyote katika ardhi hii illa wadaa lahu dawa, isipokuwa Bwana Mtume Muhammad anasema Allah ameliwekea kila aina ya gonjwa lina mfumo wa hali ya aina ya dawa zake. Na hapa wataalamu wakaeleza katika ufasaha wa hali ya aina yake, wakasema maradhi au magonjwa yamegawanywa katika sehemu kadhaa. Miongoni mwake kuna al-amradhu al-udwiya, yapo maradhi ambayo hayo huwa yanashambulia miili ya binadamu, na kuna al-amradhu ghairi al-udwiya, na kuna maradhi ambayo hayashambulii miili ya wanadamu, bali yanaweza kushambulia mafanikio yao, bali yanaweza kushambulia familia zao, bali yanaweza yakashambulia maelewano yao, bali yanaweza yakashambulia sehemu zao za kazi. Haya pia ni maradhi yanaitwa al-amradhu ghairul udwiya, ni maradhi ambayo yasiyokaa mahala fulani katika sehemu ya mwili wa huyu mwanadamu. Ndugu yangu, bila shaka katika yale ile amri ya Bwana Mtume Muhammad, amru lil ibaha, kwa maana ile amri ya uhalali wa sisi kuyafanya haya kwa kauli ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, hapa pakawa na fursa ndefu sana ya kufanya tafiti katika mimea ya aina mbalimbali, na leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunakuletea kitu adimu sana, ghali sana katika maisha yako na muhimu sana katika maisha yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nini hiko? Tazama hapa katika mkono wangu, hiki ni kijiti maalum kilotoka katika mti maalum, mti ambao ni ghali sana katika miti iliyo ghali duniani, lakini kadhalika utendaji wake unashangaza sana biidhnillah. Tadawau ibadallah fa inna Allaha lam yadai daa illa wadaa lahu dawa. Hiki ni kijiti mujarabu sana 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 kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kijiti hiki takriban kina uwezo wa utendaji wake kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, ina utendaji zaidi ya mara 350 katika utendaji uliokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hiki hufanyiwa dua maalum, kunyanyua mikono na kumwambia ya Rab, hii iwe ni sababu ya watu kuondoshewa mashakili yao ya aina mbalimbali. Hiki kinatumika kwa mambo yafuatayo, nitataja machache katika mengi, na inshallah kisha baada ya hapo tutaanza kufanya uchambuzi na upembuzi yakinifu ili watu waweze kufahamu kwa ufasaha wa hali ya aina yake. Ikiwa wewe unahitaji, basi insha Allah, jambo la mwanzo wasiliana nasi tukupe utaratibu uliokuwa bora, kwa sababu hii inakwenda na dua 12 ndani ya masiku 12, alafu kisha baada ya hapo ndipo sasa unaweza ukatumia katika utaratibu upendao biidhnillah subhanahu.
Subhanahu wa ta'ala. Kijiti hiki namna ambavyo unavyokiona kina pawa ya hali ya aina yake, kina nguvu sana katika utendaji wa kutegua tegua machawi biidhnillah, lakini kadhalika kina pawa na utendaji wa hali ya juu katika kutengeneza mvuto katika jamii, kuwa ni mtu unayependwa, unasikilizwa, unajaliwa na mfano wa hayo. Lakini kadhalika ni mujarabu sana biidhnillah katika kuondosha farqa, mizozo baina ya watu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika ni mujarab sana katika kuondosha zile nuksi, mabalaa ya hapa na pale kwa hurma na utukufu wake Allah. Hii ni katika asbabi ambazo ni mujarab, juriba miraran wasaha, zimejaribiwa sana na mambo yamekuwa mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tadawu ibadallah, Mtume anasema peaneni dawa, tibianeni enyi waja wa Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajaweka gonjwa liwe ni katika magonjwa yaliyo ndani ya mwili na liwe ni katika magonjwa yaliyo nje ya mwili. Allah anasema ameliwekea kila tatizo aina ya utatuzi na ufumbuzi wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huu ni ufumbuzi mujarabu sana biidhnillah. Lakini kadhalika hii ni mujarab kwa wale watu wenye al-amrad almustasiya, maradhi ambayo inasemekana yamefika mahala yameshindikana. Kwa mfano, yapo maradhi ya aina mbalimbali ambayo yameleta athari katika miili ya binadamu. Lakini kadhalika hii ni mujarab sana baina ya wale watu ambao ndoa zao zimekuwa zikiyumba mara kwa mara zikiwa na miumbo ya hapa na pale, basi hii ni mujarab. Kwa matumizi gani? Naomba twende katika hali iliyokuwa bora biidhnillah. Na hiki kijiti katika utendaji wake bila shaka kinashangaza sana, kwa sababu hutegua mazito mazito kwa uwezo wake Allah. Kuna matirio bora Mwenyezi Mungu ameweka ndani ya kijiti hiki, ni ghali sana, kupatikana kwake ni kwa shida, ni kwa tabu biidhnillah. Kwa tutahitaji takriban watu wasiopungua 25 tu ndio ambao watakaopata kijiti hiki, nchi yoyote, mahala ulipo, sehemu yoyote ulipo biidhnillah. Baada ya kutekeleza zile taratibu tutakayokuelekeza utapata hii, alafu tutaitumia. Wewe ambaye una maradhi mustaasia, humu huwekwa maziwa, alafu yale maziwa kuna utaratibu wake. Lakini kadhalika baada ya kutoa maziwa unaweza ukaweka maul wardi, kuna utaratibu wake. Lakini kadhalika baada ya kuweka maul wardi unaweza ukaweka miski, kuna utaratibu wake. Lakini baada ya hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala unaweza ukaweka mau zamzama, maji ya Zamzam, kuna utaratibu wake. Lakini wewe utakwenda kufurahia mazuri biidhnillah. Kuna watu wana CV nzuri lakini kazi hawapati, na hata wakipata hawadumu, na hata wakidumu hakuna baraka katika kipato anachokipata. Kila kikiingia mkononi mwake ndipo patazuka matatizo, ili mradi aharibikiwe biidhnillah. Hii ni katika asbabi mujarabu sana. Wasiliana nasi tukupe utaratibu biidhnillah. Ingia haraka katika orodha ya watu 25, kwa sababu vijiti hivi ni ghali sana na havipatikani kwa wepesi. Ndio maana orodha imekuwa ni ya watu 25 tu. Ingia katika orodha hiyo, alafu utaona maajabu na muujiza katika kijiti hiki biidhnillah. Kinafanyaje? Utaratibu wake upoje? Tufuatilie katika darasa zijazo, tukianza kupopotoa na kuchambua kwa ufasaha wa hali ya aina yake. Watu 25 tu, kuwa mmoja miongoni mwao, alafu ukaone mazuri biidhnillah. Nchi yoyote ulipo, mahala popote ulipo, fata utaratibu haraka ambao tutakao kuelekeza, mambo yataenda katika mustawa na hali ya aina yake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wanaoguswa na hili wapo na wala hawageuki nyuma katika kuyafanya mazuri, kwa kuwa wanajua kabisa haya mazuri ni ya kwetu wenyewe, tutakwenda kukutana nayo akhira biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, bado tunahitaji tena mahitaji yetu, tunahitaji laptop zenye uwezo mkubwa, lakini tunahitaji desktop, tunahitaji mataa, tunahitaji maiki za aina mbalimbali za wireless na zile za waya kwa kawaida, lakini kadhalika tunahitaji vile vile stendi za kamera, tunahitaji kamera zenyewe za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Vipi kwa wewe ambaye utatufadhili sisi katika kuendesha darsa za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, katika kuendesha taalumati za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, wewe utakuwa unachuma kila mahala, kila siku, kila dakika, kila sekunde biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ewe ndugu yangu, mahala popote ulipo, Wewe ikiwa ndiyo chanzo cha kumfikishia ujumbe huu mtu ambaye unaamini ana uwezo wa kuweza kuyafanya makubwa biidhnillah, nawe utakuwa ni mmoja katika wale ambao bila shaka wala wasiwasi, nawe utaingizwa katika orodha ya waliofanya yaliyo mazuri biidhnillah. Kwa wale ndugu zangu ambao wanasema nacho kidogo na mimi nafsi yangu imeguswa katika hili, nataka basi angalau nitoe kidogo, namba zetu ni hizo hapo. Wewe unaweza ukatuma sadaka yako hapo insha Allah, na tukaipokea tukanunua vifaa, na wewe kila linapoingia darsa watu wakanufaika nalo, nawe Mwenyezi Mungu akakuandikia ni katika waliojulisha watu katika kuijua na kuielekea kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi, kheri ndiyo hii, tuikimbilie. Allah atujalie kila la kheri, na tunaandaa dua maalum kwa yoyote yule ambaye atakayetunga mkono. Tutakuwa na dua maalum kwa ajili yake biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.